Kibadilike. Sema amen.
Amen.
Ili sio kupokea kwa kiwango, lazima kiwango chako cha imani kifanyaje?
Kibadilike.
Kibadilike. Usifanyiwe mambo madogo na Mungu alafu ikafika mahali ukarelax. Sema amen.
Amen.
Yaani kuna watu wanafanyiwa jambo dogo na Mungu, inafika mahali wanafanyaje? Wana relax, manake wanarizika kwamba hapa nilipofikia tayari inatosha. Kumbe Mungu anapokufanyia jambo dogo anataka uendelee kumtafuta kwa kiwango. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Kale katoto kanachokupigia drums, kafundisheni kukaa kanisani. Sipendagi jamani. Kiwango changu cha imani. Rudia tena. Rudia tena. Kitafanyaje? Jipigie makofi. Na kufundisha hii kitu. Imani yako lazima uinue kiwango ama inuke kwa kiwango. Sema amen.
Amen.
Kwa nini nataka imani yako iinuke? Kwa sababu majira yako imefika ya kupokea. Sema amen.
Amen.
Hasa kama majira imefika ya kupokea, ikikuta imani ambayo haieleweki, utashindwa kupokea. Sema amen.
Amen.
Hasa ili imani yako, kiwango chako cha imani kiinuke, kuna vitu vinahitajika. Sema amen.
Amen.
Ili kiwango chako cha imani kiinuke, kuna vitu vinahitajika. Lakini kabla sijasema ni nini kinahitajika ili kiwango chako cha imani kiwe level ambayo Mungu ameikusudia, ili kiwango chako cha imani kiweze kubadilisha historia ya maisha yako. Kabla sijakwambia ni nini kinahitajika, yapaswa ujue imani ni nini. Sema amen. Mwambie mwenzako imani ni nini. Mwambie tena imani ni nini. Aya, soma Waebrania 11:1 tujue imani ni nini. Alafu ndo tuende kwenye kitu kingine.
Imani ni kuwa na hakika.
Basi
Ni kuwa na hakika
imani ni kuwa na hakika.
ya mambo.
Basi imani ni kuwa na uhakika. Yaani watu wengi wenye imani wana uhakika. Watu wengi wenye imani wana majibu. Sema amen.
Amen.
Biblia inaposema imani ni kuwa na uhakika, manake watu wengi wenye imani wana uhakika, uhakika wa safari yao, wana uhakika na vitu wanafanya. Watu wenye imani hawafanyi vitu kwa kusita. Watu wenye imani hawafanyi vitu kwa kukata tamaa. Watu wenye imani hawafanyi vitu kwa kujiuliza maswali. Kwa sababu gani? Wana uhakika. Wana uhakika. Wana uhakika. Mtu yeyote mwenye imani hajiulizagi maswali. Mtu yeyote mwenye imani hasiti. Mtu yeyote mwenye imani ana uhakika kwamba hili jambo lazima litokee, hili jambo lazima lifanikiwe. Sema amen.
Amen.
Hata kama kuna mazingira fulani ambayo hayaruhusu yeye kufanikiwa, lakini kwa sababu ya imani, hata kama mazingira hayaruhusu, yeye anakuwa na uhakika. Pamoja mazingira hayaruhusu, lakini na uhakika lazima nifanikiwe. Pamoja watu wananisema vibaya, lakini na uhakika lazima nifanikiwe. Pamoja na watu wanazungumza vibaya, lakini na uhakika lazima nifanikiwe. Hasa watu wenye imani wanakaaga kwenye majibu na sio kwenye maswali. Watu wenye imani wana uhakika, wana majibu ya maisha yao tayari kabla jambo halijatokea. Ndio maana maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika. Unakuwa na uhakika na nini?
Ya mambo yatarajiwayo.
Muulize mwenzako, unakuwa na uhakika na nini? Muulize basi mwenzako, unakuwa na uhakika na nini? Uhakika na nini? Ndio maana watu wenye imani ni watu hatari sana. Ni watu hatari sana. Maandiko yanaposema imani ni kuwa na uhakika, uhakika wa nini? Uhakika wa nini? Yaani kabla Haujaomba chochote, ukiwa na imani una uhakika. Lakini kama una uhakika, lazima ujue uhakika nilionao ni wa kitu cha namna gani, wa kitu ambacho bado hakijatokea. Sema amen. Wa kitu ambacho hakipo. Sema amen. Lakini una uhakika kana kwamba kipo, una uhakika kana kwamba umeshakipokea. Sema amen. Lazima uwe na uhakika wa namna hiyo. Hiyo ndio imani. Ukiona mtu ana imani yake ni mpaka aone, hiyo sio imani. Imani haina macho. Imani hauwezi ukaliona jambo kwa wakati, lakini katika ulimwengu wa roho tayari kuna uhakika. Utaliona lakini una uhakika. Halijatokea lakini una uhakika. Hiyo ndo imani. Sasa inabidi uwe na imani hata kama jambo halijatokea, lakini uwe na uhakika ya kwamba hili jambo kwa sababu ni Mungu alisema na mimi, hili jambo ni kwa sababu Mungu aliniambia, hili jambo ni kwa sababu Mungu aliongea na mimi. Wewe utembee kwenye ule uhakika. Ukitembea kwenye ule uhakika, utapokea majibu yako kwa ile imani ambayo ulikuwa nayo ndani yako, sababu ile imani ndani yake ina uhakika. Hasa ukiwa na uhakika wa kile ambacho umeamini, ni rahisi kupokea. Sema amen.
Amen.
Ni rahisi kufanyaje?
Kupokea.
Ukiwa na uhakika na nini? Na kile ambacho umeamini. Unajua kuna watu wanaomba sana lakini hawaamini. Ila wanaomba sana lakini hawaamini. Lakini kuna watu wanafunga sana lakini pia hawaamini. Kuna mtu hata umpe maandiko ukamwambia ili andiko soma, na ukiamini ili andiko maisha yako yatabadilika, bado haamini. Sasa mtu kama huyo kumsaidia ni ngumu sana. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako imani yako ndio itakayokuvusha. Mwambie mwenzako imani yako itabadilisha maisha yako.
Imani yako itabadilisha maisha yako.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu havihitaji maombi, kuna vitu vinahitaji imani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani kuna vitu hata watu wakiomba wakaeka na miguu na mikono bado maisha yako hayawezi kubadilika. Lakini kuna vitu vinahitaji tu imani. Ndio maana Yesu alitembea kwenye mikondo hii mingapi?
Mitatu.
Wa kwanza. Mbona mseme sasa? Yaani inaonekana hata shuleni ulikuwa una matatizo. Usiongee. Cha kwanza ni nini? Cha pili? Cha tatu? Sema amen.
Amen.
Sema cha kwanza imani. Cha pili mamlaka.
Cha pili mamlaka.
Sema cha tatu ufunuo.
Cha tatu ufunuo.
Yes. Ukiwa mtumishi ukatembea kwenye mikondo kama ya aina tatu, imani, mamlaka na ufunuo, wewe utakuwa sio mtu wa kawaida. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sababu kuna sehemu inahitaji imani, hata ufunuo hauhitajiki, hata mamlaka haihitajiki. Lakini kuna sehemu haihitaji imani, inahitaji mamlaka. Yaani inahitaji mamlaka. Lakini kuna sehemu kunahitajika ufunuo. Pasipo ufunuo mambo yaendi. Pasipo ufunuo mambo yaendi. Kuna mahali pasipo kutumia mamlaka mambo hayawezi kwenda. Kuna mahali pasipokuwa na imani hakuna mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Ndio maana Yesu alitembea kwenye hiyo mikondo. Kwa hiyo lazima na wewe utembee kwenye mikondo. Kuna mahali utatumia imani na utapata majibu. Kuna mahali utatumia ufunuo na utapata majibu. Kuna mahali utatumia mamlaka na utapata nini? Sema majibu. Petro alipokutana na Yesu, wakati Petro alikuwa anafanya kazi ya uvuvi wa samaki, sema amen. Wakati amekutana na Yesu, kuna jambo fulani Yesu alikuwa anamwambia Petro pale. Kama hilo andiko unajua mahali liko, funua haraka haraka alafu usome. Pale Petro anavua samaki, funua haraka haraka. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Sema tena amen.
Kimoja
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Akamtaka. Yaani alipoingia kwenye chombo cha Simoni, Biblia inasema Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Endelea.
Akaketi, akawafundisha makutano.
Akaketi, akawafundisha makutano.
Alimwambia Simoni,
Akawafundisha makutano, rudilia hapo.
akawafundisha makutano.
Akawafundisha makutano,
Samahani, naomba rudia hapo.
mtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi, akawafundisha makutano akiwepo chomboni.
Mbali kidogo na pwani, akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni.
Akawafundisha makutano, Biblia inasema, lakini alikuwa kwenye kile chombo. Endelea.
Hata alipokwisha
Hata alipokwisha kufanyaje?
kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini,
Kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu, ukashushe nyavu zenu, mvue samaki.
ukashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia,
Simoni akajibu. Sikiliza nikwambie, sikiliza majibu ya Simoni, kama yalikuwa yanatia moyo ni ya mtu mwenye imani, ama kama yalikuwa yanaonekana ni ya mtu ambaye hana imani tena au ameshavunjika imani kabisa. Hebu angalia majibu ya Simoni Petro anavyojibu Yesu. Yesu wakati anamwambia weka nyavu zako uvue samaki, angalia majibu ya Petro. Hebu rudia hapo ili tupate Petro alikuwa na majibu gani wakati Yesu anamwambia. Soma.
hata alipokwisha kunena,
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni.
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini.
Yaani hii andiko wakati unaisoma, imani yako iendelee kutengenezeka ndani yako. Sema amen.
Amen.
Imani yako iendelee kuinuka. Sema amen.
Amen.
Akamwambia, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
Mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu
Simoni akajibu akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha.
akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Yaani pamoja na uzoefu nilionao, lakini kazi ya leo imekuwa ni ngumu. Pamoja na uzoefu wangu wa kuvua samaki nilionao wa miaka 20, wa miaka 10, wa miaka 30, lakini kazi ya leo imekuwa ni ngumu. Sema amen. Yesu kwa sababu alikuwa na imani, yeye alikuwa anaona samaki. Lakini Petro kwa sababu imani yake ilikuwa imeshatikiswa kidogo, yeye ikafika mahali haoni samaki tena. Yaani anamwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujaweza kupata kitu. Hatujaweza kupata kitu. Hatujaweza kupata kitu. Kwa hiyo kazi ya leo imekuwa ni ngumu. Rudia hiyo andiko.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu.
usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako.
Basi simama hapo. Hebu sema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Hebu niambie, maneno haya ya Petro ni ya mtu wa aina gani? Jamani, sinaongea na wewe, mbona unamumunya maneno? Mimi namsikia tu huyu mama hapa anasema hivi, nyinyi maneno ya Petro hayo namna gani? Na kwenye sherehe unaongeaga hivyo hivyo. Na kwenye kikoba ni hivyo hivyo. Asiyekuwa na nini?
Na imani.
Lakini mwanzo wakati anafanya kazi ya uvuvi wa samaki, tunaona alikuwa anapata samaki. Sema amen.
Amen.
Alikuwa na imani. Sema amen.
Amen.
Lakini ikafika mahali imani yake ikatikiswa. Sema amen.
Amen.
Sasa imani za watu wa Mungu itafika mahali zitikiswe. Na imani yako ikitikiswa, sio kwamba Mungu hayupo, sio kwamba Mungu hasikii maombi yako, sio kwamba Mungu hatajibu maombi yako. Imani kuna mahali itaweza ikatikiswa tu kidogo. Sasa Biblia inasema ya kwamba Petro alikuwa ana uzoefu wa kuvua samaki zaidi ya miaka hata 20.
Alikuwa na uzoefu na alikuwa akizama baharini anajua mahali ambapo samaki wanapatikana. Petro alikuwa anajua. Kwa hiyo lakini kazi aliyoifanya kwa kipindi kile ilikuwa ni kazi ambayo ilimpa maswali, ikasababisha imani yake ikarudi nyuma, ikasababisha imani yake ikavunjika. Lakini Biblia inasema alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia, pekwa mpaka kilindini mkavue samaki. Petro anajibu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu,
Lakini kwa neno lako,
lakini kwa nini?
kwa neno lako.
Sio kwa maombi yako, kwa neno. Kumbe kinachojenga imani ya mtu sio maombi, ni nini? Si ndio eh?
Amen.
Sio maombi. Kinachojenga imani yako sio maombi. Kinachojenga imani yako ni neno.
Amen.
Ndio maana Petro hakusema lakini kwa maombi yako, ngoja nijaribu. Lakini kwa neno lako nitashusha nini?
Nyavu.
Kwa hiyo inabidi kiwango chako cha imani kiweze kubadilishwa na hili neno utakalolisikia siku ya leo. Neno likabadilisha mazingira yako, neno likabadilisha maisha yako, neno likabadilisha kiwango chako cha imani, neno likabadilisha kufikiri kwako, neno likabadilisha kuwaza kwako, neno likabadilisha hatua zako, neno likakufikisha kwenye muujiza wako. Sema amen.
Amen.
Kitakacho inua imani yako ni neno. Kitakachosababisha imani yako iimarike ni neno. Kitakachosababisha imani yako iwe na msingi mzuri ni neno. Kwa hiyo pasipo neno hauwezi kufanya jambo lolote. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu rudilia pale, hebu soma huo mstari anaposema Bwana mkubwa, hapo malizia.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako, kwa hili neno ulilotamka, kwa hili neno ulilosema juu ya maisha yangu, naamini maisha yangu yatabadilika, naamini biashara yangu itabadilika, naamini watoto wangu watasoma, naamini kazi yangu itabadilika, naamini uchumi wangu utabadilika.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa neno lako nitashusha nini? Neno la Mungu kiliamini, maisha yako yanabadilika. Kiwango chako cha kiroho kitabadilika, kiwango chako kiuchumi kitabadilika, kiwango chako kiimani kitabadilika. Sema amen. Mwambie mwenzako, kiwango changu cha imani kitabadilishwa na neno la Mungu. Sema amen.
Amen.
Kuna kaunabii fulani nilikuwa nako hapa, nataka nimpe mtu, alafu huyo mtu sijamuona tena. Mungu jamani, akikupa kazi sio unatakiwa ndio umtafute kwa bidii, si ndio?
Amen.
Sasa Mungu akikupa tu kazi kidogo, mara umekimbia kabisa. Ukikutana tena hauna kazi, alafu unataka kazi tena. Yule baba nilimwombea, mnamkumbuka yule baba nilimwambiaga Mungu ananiambia unapata kazi? Namkumbuka
Ndiyo.
yule ambaye anasema anafanyaje? Yuko kwenye mikopo. Unamkumbuka? Nilikuwa na unabii wake hapa tena. Kapata kazi, watu wa Mungu utawaona. Sema amen.
Amen.
Ukipata kazi tafuta Mungu. Alafu mimi nawakariri watu nawaombea wanapata kazi. Ukipata kazi alafu ukakimbia, ukifukuzwa usije hapa. Sema amen.
Amen.
Narudia tena, ukipata kazi ukikimbia, ukifukuzwa usirudi,
Amen.
utafute mahali pa kwenda sehemu nyingine. Kwa moyo kabisa utafute sehemu nyingine ya kwenda. Sema amen.
Amen.
Sema nimeisikia hiyo.
Nisikia hiyo.
Ukipata kazi alafu ukafanya fanya uzembe, ukawa hutaki Mungu, Ukaona kazi yako ndio ya muhimu kuliko Mungu, ukifukuzwa usirudi. Baba, ninawaombea watu wote ambao umewapa kazi na ambao hawana, najua unaenda kuwapa kazi, ninawabariki. Lakini Mungu, ninaomba kama nabii, vile nimesimama kwenye hii madhabahu, atakayepata kazi akakukimbia, alafu akakukimbia akaona kazi yake ni ya muhimu kuliko wewe Mungu, hiyo kazi isidumu. Vile nasimama kwenye hii madhabahu, ninajua utawapa kazi watoto wako, lakini lengo la kuwapatia kazi ni ili wakuheshimu na wakuabudu katika roho na kweli. Na vile atakayepata kazi akakimbia akaachana na wewe Mungu, hiyo kazi kama nabii nasema isidumu, na isipodumu usimrudishe hapa, mpeleke mahali pengine. Sema amen. Maana yake na iwe Mungu akupe kazi sasa. Usipokuja itakufa na usirudi hapa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata huo mlango usiuone. Ukifikiria kurudi huo mlango usiuone. Sema amen.
Amen.
Ndivyo itakuwa. Sema amen.
Amen.
Hawezi Mungu akakupa kazi alafu eti ukakimbia. Alafu unarudi hauna kazi. Rudi basi hauna kazi, kuombee kazi. Unarudi na mapepo tena. Usirudi hapa. Sema amen.
Amen.
Usirudi. Wacha niabudu na vijana wangu hata kama ni watano, tutaabudu tu katika roho. Na lazima tuone Mungu. Sema amen.
Amen.
Kiwango chako cha imani lazima kibadilike. Sema amen.
Amen.
Na kama kiwango chako cha imani kikibadilika, maisha yako lazima yabadilike. Muonekano wako lazima ubadilike. Kiwango chako cha imani kikibadilika, mfumo mzima wa maisha yako lazima utafanyaje? Sema utabadilika. Ndio maana nikisafiri nataka ufunge kwa imani. Sema amen. Alafu nitakuwa nazumu watu ambao wanakula, kwa sababu mnapenda kula. Nitajua tu kuwa unapenda kula. Sema amen. Hata watu wengi waone kanisani kwa sababu wanapenda nini? Kwenye ubarikio, yaani sasa ndio kwenye ubarikio unamkuta ndio anashangilia. Sasa toka basi kanisani vizuri ndio uende hata kwenye ubarikio. Ukienda ukila nyama ikikaa hapa, yaani Mungu akusimamishia hata hiyo nyama. Kwenye humtaki Mungu, unaona chakula ni muhimu. Jamani, watu wa Mungu, Mungu awasaidie. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua ukienda kanisani kwako vizuri, ukatoka ibadani vizuri, ukaenda so kwenye nyama ama kwenye sherehe, hiyo ni nzuri kabisa, wala hiyo haina shida. Hata ukila mama fulani kama ana zongo pale anakutolea macho tu hivi, hiyo zongo haikupati, sababu tayari umeshatoka ibadani. Ndio maana yake mimi yule babu yangu pamoja ni mchawi, lakini akiniletea matunda napiga, akiniletea nini ndizi napiga, kwa sababu najua Mungu amenifunika. Sema amen.
Amina.
Aki sasa wewe unatanguliza mambo ya nini? Ukitokea msiba utaki kuondoka mapema mpaka ule nyama itakusimamia siku moja. Nakueleza. Sema amen.
Amen.
Sema roho ya kula initoke kwa jina la Yesu.
Roho ya kula initoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kiwango chako cha imani kifanyaje? Sema kibadilike.
Kibadilike.
Sema tena. Sema kiwango chako cha imani kibadilike.
Kiwango changu cha imani kibadilike.
Rudia tena.
Kiwango changu cha imani kibadilike.
Kifanyaje? Kwa hiyo wakati Yesu anamwambia Petro, tweka mpaka kilindini ukavue samaki, alafu Petro alipoweka samaki akapata wengi. Yesu alitembea kwenye eneo gani pale? Alitembea kwenye nini?
Kwenye mamlaka.
Alitembea kwenye nini?
Mamlaka.
Alitembea kwenye nini? Rudia hiyo andiko.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini nitafanyaje? Ehe.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wakapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Ehe. Ehe. Waje kuwasaidia.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili
Wakaja. Endelea.
hata wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikakatika kuzama, vikataka kuzama.
Hata vikafanyaje? Vikataka kuzama. Ehe.
Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu.
Simoni Petro alipoona hayo. Kwa nini Simoni alianguka magotini? Kwa nini anguke magotini? Jamani, kwa nini Petro anguke magotini? Yaani umekaa hapa nikutabirie, sitabiri. Yaani sitabiri, utashangaa. Yaani sitabiri kabisa. Roho Mtakatifu funga anga la kutabiri. Leo sitabiri. Ehe, Simoni Petro alifanyaje?
Simoni Petro
Alipoanguka magotini, maana yake nini? Eh? Kwani alimkosea nini Yesu mpaka aombe? Mtu wa Mungu. Huyu anasema alikuwa hana imani. Mtu wa Mungu. Alikuwa amsujudia Yesu. Wewe mama wawili.
alianguka magotini kwa sababu alikuwa anamwamini Yesu.
Alikuwa anamwamini Yesu. Sikiliza. Petro baada ya kupaka wale samaki wengi, kitendo cha kuanguka magotini pa Yesu, manake lile jambo kama vile hakuamini kama lingeweza likatokea. Sema amen.
Amen.
Hakuamini kama lingeweza likafanyaje?
Ikatokea.
Sasa Yesu alitumia nini pale? Ufunuo, mamlaka, imani. Ndio nataka nijue. Eh? Sasa hiyo mamlaka ilitokea wapi? Wewe uliposema mamlaka ilitokea wapi? Kwa hiyo Yesu aliamuru samaki wapande juu ya maji. Ndio Petro akawakamatia pale juu ya maji. Eh? Eh? Maana yake mamlaka, maana yake ataamuru, anawaamuru, anaamuru. Yaani ukitumia mamlaka unaamuru pepo, unaamuru ugonjwa. Yaani kuna mtu ambaye unaweza ukaletewa hali yake ni mbaya. Hali yake ni mbaya. Hauwezi ukaanza kumjenga kiimani tena. Hebu sikiliza, ukaanza kumfungulia maandiko ya uponyaji, hawezi akakuelewa kwa sababu tayari huyo mtu hali ni mbaya. Kinachotakiwa kifanyike, utumie mamlaka, yani uamuru. Kama kuna pepo limwachie, kama ni nguvu za giza zimwachie, kama ni mizimu imwachie, kama ni madhabahu imwachie. Unaamuru. Alafu ukishaamuru vikimwachia, ndio unaanza kumjenga kwa imani kwamba ukisimama hivi, maandiko haya unaweza ukafunguliwa, unaweza ukaponywa, kinaweza kikawa hivi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Shida sijui ni nini nyinyi, au ni mwezi wa 12 ile mizimu, kila mtu mzimu wa kwao unataka maziwa, mwingine unataka nini sijui damu, mwingine unataka sijui mbege, mwingine unataka nini. Huo mzimu ushindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana mwezi wa 12 mambo ni mengi. Sema amen.
Amen.
Mwezi wa 12 mambo ni nini?
Amen.
Yesu alitumia imani, hakutumia mamlaka. Sema amen. Kwa hiyo tunaona kiwango cha Yesu cha imani kilikuwa si cha kawaida. Kwa hiyo alikuwa akikwambia jambo lazima litokee kulingana na kiwango chake cha imani kilikuwa sio cha kawaida. Kwa hiyo na wewe inabidi kiwango chako cha imani kibadilike ili uweze kupokea majibu ya maombi yako kwa wakati au kwa majira sahihi. Sema amen. Kwani kiwango chako cha imani kikibadilika, utapokea mambo makubwa, utapokea vitu vikubwa. Kiwango chako cha imani kikibadilika, yani itakuwa wewe sio mtu wa kuombewa, sio mtu wa kuombewa. Yaani mtu akatamka tu neno kwako ukaamini, hilo jambo linaenda linatokea. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudia Tena pale mwanangu. Biblia inasemaje?
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi.
Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mtu mwenye dhambi. Petro hakuamini. Sasa Petro ametafuta samaki usiku kucha, alafu hajapata. Lakini anapokutana na Yesu, Yesu anamwambia tweka mpaka kilindini ukavue samaki, maana wapo. Petro akamwambia, tumefanya kazi usiku kucha hamna chochote, lakini kwa sababu ya hili neno wacha nishushe nyavu tena. Biblia inasema akapata samaki wengi sana, akashindwa kuvuta nyavu. Kiwango chako cha imani kikibadilika, maisha yako yanaenda kubadilika, uchumi wako unaenda kubadilika, kazi zako zinaenda kubadilika, maisha yako yanaenda kubadilika.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kiwango changu cha imani kikibadilika, mipango yangu itabadilika.
Kiwango changu cha imani kikibadilika, mipango yangu itabadilika.
Sema amen.
Amen.
Lazima uamini. Mwambie mwenzako lazima uamini. Mwambie tena mwenzako lazima uamini.
Lazima uamini.
Mwambie tena mwenzako lazima uamini.
Lazima uamini.
Sema kiwango changu cha imani kibadilike.
Kiwango changu cha imani kibadilike.
Sema amen.
Amen.
Leo unajua sikufundishi sana, kidogo tu. Alafu tutaomba sana. Nakuja kidogo tutaomba sana. Alafu baada ya maombi tutamaliza. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka hata saa 7, kila mtu akaishia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi na mimi nikaombe. Sema amen.
Amen.
Nikapumzike kidogo hapo nikaombe. Sema amen.
Amen.
Lakini nikisafiri inabidi ufunge. Siku zote zile ufunge. Sema amen.
Amen.
Na unapofunga siku zote zile ufunge kwa imani. Sema kwa imani.
Kwa imani.
Sema ufunge kwa imani. Sema nifunge kwa imani.
Nifunge kwa imani.
Ninaposafiri siku zote funga kwa imani. Ukifunga kwa imani kuna vitu vitaenda kutokea kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Nisomee kitabu cha Luka. Nisomee kitabu cha Luka 43. Luka 8:43.
Na mwanamke mmoja
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu
ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12
muda wa miaka 10 na yes. Endelea.
aliyekuwa amegharimiwa
Aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yeyote.
mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yeyote.
Sikiliza, huyo mwanamke alitokwa damu miaka 10 na mingapi? Kanisa, 10 na mingapi? Biblia inasema mali zake zote zikauzwa, kama na magari aliuza, kama na nyumba aliuza, lakini pesa zake zikapelekwa kwa nani? Kwa waganga gani sasa? Waganga si wapo wengi. Daktari si mganga. Sema waganga wa kienyeji. Alafu Biblia inasema asipate kufanyaje?
Asipate kuponywa Na mtu yeyote.
Na nani? Asipate kuponywa na mtu yeyote. Hasa huyu mwanamke alihitaji nini? Alihitaji imani, alihitaji mamlaka, au alihitaji akutane na ufunuo?
Imani.
Alihitaji? Dickson anasema alihitaji mamlaka. Ehe, mwingine? Yule anasema amehitaji imani. Na wewe mwingine sema. Hata na mwingine tena mmoja. Ufunuo. Wewe? Imani. Wengi wamesema imani. Wewe? Imani. Huyu mama ametokwa na damu muda wa miaka 38. Biblia inasema kila kitu kikauzwa, alafu waganga wa kienyeji wakapewa pesa, lakini mwanamke hajapona. Baba wawili anasema inatakiwa akutane na ufunuo. Ufunuo wako nyoosha kidogo kidogo. Na wengine wanasema ufunuo nyosha. Ehe, wanasema imani nyosha. Wanasema mamlaka nyosha.
Sasa tunamwangalia huyu mwanamke, ndio tunamsoma. Sikiliza nikwambie, tunajifunza, hakuna mtu anajua. Sema amen.
Amen.
Kila mtu lazima akosee ili asaishwe, kesho ajue. Sema amen.
Amina.
Kiwango chako cha imani kitabadilika, lakini kitabadilika kwa njia gani? Ndio maana tumeona huyu mwanamke ni mgonjwa, lakini mwanamke pesa ameuza mali zake, pesa zikaenda kwa waganga. Je, atapona? Atapona? Endelea.
Mstari wa 44.
44.
Alikwenda nyuma yake
Alikwenda nyuma yake.
akaugusa upindo wa vazi lake.
Sasa kilichosababisha aende nyuma yake ni nini? Si imani eh? Kwa sababu asingeenda kama alikuwa hana imani, si ndio? Akaamini kwamba huyu jamaa hata asiponiombea nishike tu upindo wa vazi, naamini. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji sijawahi kuponywa. Nimeuza mali zangu nikapeleka kwa waganga sijawahi kuponywa. Sasa hebu nijaribu huyu, pamoja hana muda wa kuniombea, lakini naamini nikishika tu vazi lake lazima maisha yangu yanaweza yakabadilika. Sasa nimeteseka miaka mingi sana, 38, miaka 38. Sikiliza nikwambie, wewe unaweza ukawa umeomba miaka miwili tu hujafanikiwa, hautaki Mungu tena. Unaweza ukawa umeomba jambo lako hata mwezi haujaisha, miezi hii ukiona tu mazingira yamekaa vibaya, unaweza kusema jamani, jambo jamani, naweza lisifanikiwe. Sasa huyu mwanamke miaka 38 ameugua, kauza mali. Wewe unaweza ukawa kuna kitu unakiombea, haujauza hata kiatu chako ukapeleka sadaka kwa nabii. Haujauza hata shati lako ukasema ili hii nipeleke sadaka kwa nabii ili niangalie jambo kama litajibiwa litajibiwa. Haujafanya hivyo. Ama yamkini umetoa sadaka kwa mtumishi, lakini unaona lile jambo halijajibiwa. Sio halijajibiwa kwa sababu Mungu hajibu maombi. Halijajibiwa kwa sababu majira hayajafika. Sema amen.
Amen.
Unajua Mungu pale mbinguni ana ka system fulani yanako. Sema amen. Na hapo ka system ambapo Mungu amekaweka pale mbinguni, yani ni kwamba kuna ratiba fulani iko pale. Anaangalia sasa, akienda kwenye ile kukagua, anakagua, anakagua, anajua kabisa hii majira itakuwa ni mjibu Dickson maombi yake. Hii majira ni Dickson atakuwa ni mjibu maombi yake. Lakini hii majira ya Frenki bado. Kwa kama majira ya Frenki bado anatakiwa aendelee kukaa. Ponya, nitakubariki. Kwa hiyo ukimkumbusha Mungu sio vibaya. Sema amen.
Amen.
Sababu Mungu aliahidi. Ya, Mungu aliahidi. Wangapi Mungu amewaahidi atawabariki mwaka huu kabla hujaisha? Na wangapi wanaamini kabla mwaka hujaisha? Yaani kabla mwaka hujaisha tayari Mungu ameshambariki. Nipigie makofi. Sema amen. Barikiwa siku gani? Unajua kuna mtu Mungu anaweza akambariki, yaani ule usiku, unaufahamu ule usiku wa mwaka mpya. Sema amen. Yaani ile saa 6, kabla ya saa 6 na dakika 1, kabla ya saa 6 kamili, ile saa 5 na dakika 50 ama 59 tayari Mungu anakubariki pa. Alafu ikifika kamili wewe utakuwa umebarikiwa mwaka. Sema amen.
Amen.
Alafu unaanza mwaka mpya na mambo.
Mapya.
Sema amen.
Amen.
Leo sitabiri. Tabiri kabisa. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema mwanamke akatokwa na damu miaka 38. Akaenda nyuma yake. Soma hapo mwanangu.
Ni miaka 12 baba.
Miaka 12, endelea.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 alikuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga
Wa kienyeji.
wa kienyeji ndio, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake,
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake. Endelea.
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Hebu ngoja kwanza. Akagusa upindo wa vazi lake. Unaelewaje hii akagusa? Sema amen.
Amen.
Njoo Yohana. Makutano haya kakae wanakuzunguka na kukuzonga. Yesu akasema, pamoja kuna watu wamenizonga, lakini kuna mtu amenigusa. Unajua kuna maombi unaweza ukafanya, usipoweza kugusa Mungu huwezi kufanikiwa. Sema amen. Kiwango chako cha imani kisipokuwa level fulani, ama kiwango chako cha imani kisipobadilika, ukawa na uwezo wa kufanya maombi na yale maombi yakagusa Mungu kwa namna ya pekee kabisa, maisha yako hayawezi kubadilika. Sema amen. Ndio maana Yesu alipoguswa akasikia nguvu zimemtoka, alafu akasema, hivi ni nani kanigusa hapa? Unaweza ukashangaa kwa sababu Biblia inasema makutano yalikuwa ni mengi, alafu watu walikuwa wanamzonga. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anagusa Yesu. Lakini Petro anamwambia, Bwana mkubwa, kila mtu ana shida hapa, kila mtu hapa anakugusa, vile vile watu wamekusonga. Kwa hiyo kila mtu anakusema hapana, pamoja na hiyo hapa kuna mtu amenigusa. Hapa kuna mtu amenigusa. Endelea mwanangu, hapo chini.
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya nani?
ya watu wote sababu yake ya kumgusa
Ya watu wote, sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa.
na jinsi alivyoponywa. Mara
Yesu akamwambiaje?
akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani.
Akamwambia, binti, imani yako. Pigia Yesu makofi. Naomba basi niulize, hapo kuna maombi? Hapo kuna maombi?
Hapana.
Nini imetumika? Nini imetumika? Nini imetumika hapo?
Imani.
Hapo hamna maombi. Hapo ni imani. Kwa hiyo kuna sehemu zinahitajika imani, lazima uamini. Mtumishi anakuambia tu, inua imani yako utafanikiwa. Inua imani yako utafanikiwa. Yaani kuna neno ukitamkiwa ukiamini, yaani ukatembea na lile neno, lile neno likaishi ndani yako, linabadilisha historia yako. Sema amen.
Amen.
Ndio maana hapa huyu mama ameteseka miaka mingi, lakini ikabidi aanze kuamini. Aliwaamini waganga wa kienyeji, hawakumsaidia. Hebu sema tena imani.
Imani.
Hebu sema tena imani.
Imani.
Rudia tena imani.
Imani.
Dada mwenye nguo ya pinki, hujambo? Omba, omba, ombea maisha yako. Ombea maisha yako. Ombea maisha yako, ombea afya yako, ombea maisha yako, ombea afya yako. Naona hivi. Naona mama yako anaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Nyoosha mkono mmoja. Alafu kamata hapo. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Ninamwombea huyo dada. Wewe ndio unajua afya yake na maisha yake. Kile ambacho ninakiona kwenye maisha yake, kile ambacho ninakiona kwenye afya yake, tatizo ambalo naliona kwa maisha yake, kwa afya yake, kwa jina la Yesu ninaamuru, ikiwa ni magonjwa yaondoke, ikiwa kuna mtego fulani adui ameukusudia kutega kwa maisha yake, navunja hiyo roho na kuikataa kwa jina la Yesu. Baba, natangaza uzima kwenye afya yake. Baba, natangaza uzima kwenye afya yake. Baba, natangaza uzima kwenye afya yake. Kile ambacho kilikuwa kimetokea kwenye maisha yake kikawa kama ni mlango wa shetani kutaka kuharibu afya yake, kwa jina la Yesu navunja hiyo roho. Baba, kuanzia sasa hii naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, natangaza uzima kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kaa. Imeisha tano. Yohana 5 na mstari wa kwanza. Yohana 5:1.
Baada ya hayo, palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa jina la Kiebrania
penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa jina la Kiebrania Bethesda.
wewe, ina matao matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala kwenye birika, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa
Na hapa palikuwa na mtu alikuwa
hawezi muda
hawezi muda
wa miaka 38
wa miaka 30 na mingapi?
na minane,
Hebu sema 38.
38, 38,
Hebu sema 38. Huyu mtu ameumwa miaka mingapi?
38.
Hivi ukiumwa miaka 38 utapona tena? Wewe ukaumwa miaka 38 utapona tena? Yaani watu wakija kukuta umebakia mifupa, ndugu zako wamebakia mifupa. Yaani unajua kuna ugonjwa mwingine ukiumwa miaka mingi, yaani kuna ndugu zako bila kutazama, sio kwamba eti wanakuombea eti uishi. Wanasema tu Mungu amchukue, si anateseka sana. Yaani kuna watu hawana imani. Yaani akija kukuangalia, bala aombe Mungu jambo lolote linaweza likatokea, anasema aisee. Yaani naona kama anateseka. Yaani huyu ni bora afe. Sema amen.
Amen.
Mwingine anataka kukupiga ngumi ukafa moja kwa moja. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Yaani kuna watu hawana imani. Lakini Biblia inasema kulikuwa kuna wagonjwa, lakini kuna jamaa ameteseka miaka 38. Endelea kidogo.
Yesu alipomwona huyu
Yesu alipomuona huyo
amelala, naye akajua ya kuwa
amelala, kiwango chako kibadilike. Sikiliza nikwambie, Yesu wakati mwingine hatakagi historia ya maisha ya mtu. Biblia inasema alipomuona yule mama tu hivi, alijua amekuwa muda huo miaka mingi. Hebu soma tena hapo.
Yesu alipomwona huyu amelala,
Alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia hivi, wataka kuwa mzima?
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa.
Sikiliza, Yesu alikuwa na imani kwamba unataka kuwa mzima, unataka kuwa mzima. Mwambie mwenzako unataka kufanikiwa. Anasemaje? Hajaanza kusema unajua mwenye nyumba yangu kodi pale. Hata mtu anakusaidia naona kaa na shida zako. Yaani kuna watu ukimweleza kitu kidogo, ukimwambia ninaona Mungu ananiambia mwaka huu anataka kukubariki, mtumishi naomba ukae, hujajua tu matatizo ninayopitia. Yaani wewe unamueleza habari za baraka kwa maisha yake, anataka akupe historia, vile ilikuwa, vile ikakaa, vile ikakaa. Yaani hiyo kitu ni mbaya sana. Mwambie mwenzako ni mbaya sana. Alafu kuna watu hawana huruma na watumishi. Mwambie mwenzako mtumishi muonee huruma. Kuna mama mmoja nishai kukutana naye, mama ananieleza historia. Mama mwambia mama, jamani nimechoka. Ananiuliza mtumishi, naomba tu wewe unisikilize. Sasa mimi nasikiliza kwa sababu nimechoka, nasinzia. Mtumishi, kwa hiyo ikawa hivi. Nikishtuka tena ndo naanza kusikiliza kule nyuma, sijua alisema nini. Ehe, kwa hiyo mama ikawaje? Yaani mtumishi, mme wangu akanipiga, mme wangu akachukua wale watoto, mme wangu akaja pale dukani akavuruga ile kazi yangu, nikaaibika, majirani wakajaa, tayari nimeshasinzia tena. Mimi nasema tu Nikishtuka, ehe, mama ikawaje? Yaani mtumishi, acha tu. Yaani ndio maana niliposikia umekuja, nikasinzia tena. Kwa nini? Kuna wakati Yesu akitaka kukusaidia usiwe na maneno mengi. Sema amen. Biblia inasema kama Mungu anasema kabla hujaomba mimi nimejibu, maana yake tayari anajua mahitaji unayotaka kuomba. Kwa hiyo inabidi ukiomba uwe na imani, ili kama jambo likijibiwa lijibiwa kwa wakati. Kwa hiyo mama kama ameteseka miaka mingi ama miaka 38, Biblia inasema akaenda nyuma yake. Akaenda nyuma yake, yule dada akaenda nyuma yake aliyeteseka miaka 12, akashika upindo wa vazi akapona. Hasa hebu angalia huyu aliyeteseka miaka 38